Wapi? Nini Mungu amefanya katika maisha yako? Yaani jimwage tu, jieleze. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eliza, natokea Sakina.
Sauti yako imekuwa chini.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea na familia yangu. Mungu ametujalia tumeongeza chombo cha pili cha usafiri.
Sasa unakuja kukaa wewe, unaenda pale karibu pale, egemea. Wewe ndio umetoa ushuhuda. Na unaonaje Mungu anavyokubariki tena kipindi kigumu namna hii? Inapendeza eh? Sawa kabisa. Naomba nitafutiwe maji kidogo. Haya hapa maji kwangu. Haya hapa. Gusa hiyo. Mwanaume njoo. Yaani kaa juu ya pikipiki, sogeza pikipiki mbele. Sogea mbele kidogo. Yaani sukume hivyo hivyo. Sukuma huku. Ndio pikipiki za kisasa sasa hivi. Sogea mbele kidogo. Mama nenda. Sogea karibu na mume wako. Nyoosha mkono. Sasa naomba kule kama watu watano huku huku. Yaani ukirudi unagusa mara moja papo ili Mungu na yeye aende akakufanikishe. Maana siku ile ya kugusa ulikuwepo kwenye ushuhuda wa dini.
Hapana, nilikuwa nimesafiri.
Wewe ulikuwepo mama? Ulikuwepo na ulikuja kugusa gari. Kwa hiyo ndio haya matokeo yanaenda kutokea. Okay, sawa. Haya ndio matokeo. Sema amen. Sema Bwana Yesu, tunaweka hicho chombo wakfu mkononi mwako kwa ajili ya maisha ya watu hawa. Kisiharibike wala kisiibiwe, kwa kuwa mikono tuliyonyoosha inaenda kulinda barabara kwa jina la Yesu. Sema amen.